Mwenyekiti, kwa sababu sio nafasi yako. Lakini kuna vyama vingine havina itifaki mwenyekiti. Kuiba itoo. Unanipa maiki hapo niongee, nipe maiki hapo niongee. Hakuna utaratibu. Lakini chama kinachoongoza watu, chama kinachoongoza serikali, chama ambacho kinasimamia nchi, lazima kiwe kina utaratibu. Saa hizi huko wanagombana kweli. China amehama mji, Mwambigija sasa hivi anaomba naye, naomba niongee kwa dakika 5. Mwambigija wakuomba muda kweli leo. Mwambigija leo anaomba muda. Wamepigana, wanapigana kweli. China ndio wanamfukuza chama. Sisi nasikia. China yule wanamuita mwenyekiti wao wa mkoa, sasa hivi ndio wanamfukuza chama, wamemng'ang'ania kweli. Tuachie chama, tuachie. Bora na muamini mtu anasema aje Mbowe. Yaani mkoa mzima chama kinashindwa kutatua mgogoro mpaka aje mwenyekiti wao wa taifa. Hicho ni chama? Ni chama hicho? Mwakibete hapa tuna mwenyekiti ana akili. Ukileta mgogoro anajua maamuzi yake yako hapa, ataingia cha cha cha, anamaliza, unakaa pembeni. Wewe unataka chama aje Samia Mwakibete? Kweli? Wameshikana kwa saizi, hatukubali, aje tu Mbowe, aje Mbowe ndo atatua huo mgogoro. Hapo wanataka leo tuwaaminishe. Sugu alifikiri hela inatosha. Alikaa miaka 10 akajua amevuna, amejenga na hoteli, maisha yanaenda. Leo anatamani tena. Leo anatamani tena, nirudi, nirudi, sijui na nini. Alisema mziki unalipa baba, ulisema mziki unalipa, kapiga iba. Tuone unapiga tena manzee. Zile lugha zako za masuti kabatini, piga iba tuone masuti. Kumbe ubunge unalipa Sugu. Anataka tena. Zimeisha. Hawaulize wenzio walikuwepo, kwani mbunge ni wa kwanza? Jimbo hili si wabunge walikuwa wengi? Au sio? Wengine walifanya maamuzi wako kulima. Sasa wewe Sugu unataka nini? Alafu unasema oh, hizi barabara zilijengwa hizi. Hizi barabara mimi niliomba. Kwani kuomba sifa? Sifa kupewa. Wote sisi tunaomba kwa Mwenyezi Mungu. Kimya kimya. Ila ukipewa ndio unatoka kushuhudia. Uongo tunaita ushuhuda. Watu wanajua unashuhudia ukuu wa Mungu. Ulivyokuwa mkuu. Kwa sababu uliomba sirini, umepewa, unakuja peupe, unashuhudia. Sasa Sugu anatufanya sisi mafara. Eti hizi barabara nilianza kuomba mimi toka 2010, nimeomba na nini kwa Mama Samia fresh. Kuomba sio kupewa, acha ufala. Ufala ujanja ukipata. Au sio bwana? Hata sheshe ukipata sheshe kaa wewe ndio mjanja. Kusorolea tu sema nasoroleaga hapa. Mimi yani hapa ndio nasoroleaga inasaidia nini? Ufala anatuzugazuga. Mission town. Sasa amekutana na sisi watoto wa kiuni, tutaenda first aid ya maisha yake.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mwenyekiti wangu wa chama utatuacha wakati mwingine tupige swaga za namna hii. Itifaki kidogo iende pembeni ili mambo yaende sawa. Kwa sababu muhuni anapokuja kwa staili ile naona enda hiyo hiyo. Hivi wote tukiwa kama mbunge wetu mwenye heshima Dr. Tulia, tukija hapa tukishusha kwa utaratibu, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya na hiki, nimemaliza. Alafu wahuni wanakuja kwa lugha za kihuni, huyu Tulia atasaidiwa na kina nani? Na uongo, mwenyekiti, uongo huenea kuliko ukweli. Tukiacha huu uongo ukienea kwa hao wahuni, baadaye itaonekana mbunge wetu hajafanya chochote. Kazi inayofanyika ni kubwa sana. Ngoja niwaambie ndugu zangu wana Mwakibete, tunapofanya siasa tunaitafsiri siasa yenye maendeleo, sio siasa yenye sifa. Tunaitaka siasa yenye maendeleo. Tunaposema tunamchagua kiongozi fulani au chama fulani, sio kwa ajili ya binafsi, tuone matokeo kwenye jamii yetu. Tunaposema, chama kinaposema mwaka huu tuna mpango wa kuleta maji, tuna mpango wa kutengeneza barabara, na vyama vyote ukiviona huwa vinataja vitafanya nini. Tunachagua na tunaangalia na usoni, au sio bwana? Ah, huyu anachosema huyu kiko sawa, ndio anapewa.
Hatuchagui mtu sisi eti kwa sababu wewe unajua kuimba. Kama unajua kuimba tutakuombea nafasi kanisani, au sio? Na makanisa mengine hapa yanaanzishwa kila siku hayana hata waimbaji. Tutakupeleka huko. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zanguni, tumekuja hapa mahususi na hatuishii hapa. Mwenyekiti wa wilaya, tunakwenda kata kwa kata, tunakwenda kata kwa kata na tutakuwa kwa staili hizi. Mimi Mwakibete naijua, mimi ndio nilikuwa meneja kampeni, yaani mimi nagombea Sinde, wakati huo huo meneja kampeni wa Mwampiki. Nilikuja UWATA hapa kuomba ndugu. Mimi nimelelewa UWATA jamani. Msinione naonekana mjanja mjanja na maadili kwa sababu nimelelewa huko ndani. Na hawa ndugu zangu hapa wengi tu wamekaa sana Ilolo kule, sasa hivi wameendelea, wamejenga Mwakibete huku na nini. Lakini sisi ndio vijana wa Yerusalemu. Ukisikia Yerusalemu ndio makao makuu ya UWATA pale Ilolo pale. Kwa hiyo watu wa UWATA nyinyi mkitaka wawasaidie, ndiyo nitumieni tu mimi. Mimi nanyoka huwa anasema mama zangu nimekuja sikuanguka ili aniteleze. Hawawezi kuniacha. Kwa hiyo ndugu zangu ni wana Mwakibete, tutatembea kueleza ukweli ili mji wetu ujue tunapozungumzia siasa za maendeleo ni zipi. Tuachane na hawa matapeli tapeli wanaozunguka zunguka kwa wamepata kazi. Wewe muulize China ni jamaa yake Mwampiki na jamaa yake Mwenezi. Waulize China anafanya kazi gani? Kazi tu ya kwake halali ya kumuingizia kipato halali ni ipi? Wewe kuwa mwanasiasa huna chanzo, huna shughuli ya kufanya, unaenda kusomesha watu kijanja janja, tukupe sisi dili ya uongozi. Hapo ukipita hapo sasa hivi nimekuwa bilionea, nimejenga hoteli na nini, maisha yamekuwa safi, ule tena utusomeshe. Hatuwezi kwenda hivyo. Viongozi wengi ni wao hawana shughuli yoyote. Mtakuja kuambiwa hapa. Wapo wakali huko wanajua vizuri.